Haleluya. Karibu tena katika channel yetu pendwa Gospel Stewards TV, na siku ya leo tutakuwa na wakati mzuri wa kujifunza neno la Mungu lenye kichwa kuna watu wananufaika na dhambi zako. Kuna watu wananufaika na dhambi zako. Yaani unapoendelea wewe kutenda dhambi, pamoja na kuwa dhambi ni utumwa na unateseka, lakini kuna watu wanajipatia faida kutokana na hizo dhambi zako. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 hata wa 18, utaona kitu hapo. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kama neno la Mungu linavyotufundisha hapa, tunakuja kuona kuna mtu au kuna binti ambaye alikuwa ana pepo. Yaani ana pepo. Kama unavyojua pepo linatesa, pepo linatumikisha. Kwa huyu binti alikuwa na pepo la uaguzi linalotambua mambo, anaweza kujua. Kwa anasema alikuwa siku nyingi Paulo akipita katika mitaa ile, alikuwa akiwafuata nyuma, anasema hawa ni watu wanaohubiri kweli ya Mungu kwa habari ya wokovu, ambayo ni yale maneno aliyokuwa anayasema ni ya kweli kabisa. Lakini kwa sababu alikuwa na pepo wa uaguzi, Paulo akasikitika sana moyoni mwake. Anasema siku moja alipopata hiyo kusikitika, akamgeukia, akamkemea yule pepo, akasema mtoke huyu. Na ukianza kusoma kuendelea hapa chini, unakuta ugomvi ndio ulipoinuka na hawa watu wa mji. Baada ya kumtoa yule pepo, kwa sababu yule pepo wa uaguzi alikuwa anawapa faida nyingi yule binti, na maana sasa baada ya kumwamuru yule pepo amtoke, akamtoka. Alipotoka akawa tena hawezi kufanya ule uaguzi. Kwa ina maana wale bwana zake wamekosa faida. Ina maana kulikuwa na mameneja wake, kulikuwa na madirectors wake ambao walikuwa sasa wanamtembeza, wanapata faida. Sio yeye mwenye pepo anayepata faida, lakini wale bwana zake wanajipatia faida kutokana na dhambi na mateso anayokuwa anayapata. Wewe fikiria, leo hii mwanamke mzinzi hawezi kufurahi kama wewe umeokoka. Leo hii muuza baa, ulikuwa mlevi, unakunywa kwake kila siku, unampelekea fedha zako. Utakaposema leo nimeokoka, nimeamua kumpokea Yesu na ulevi nimeacha, na Bwana asifiwe, ulevi ni dhambi. Ehe, atachukia kwa sababu yeye kupitia dhambi zako anajipatia faida nyingi. Yule wa guest house hata hawezi kufurahia habari za wewe kuokoka, ina maana faida yake imepotea. Ndio maana hawa watu walienda kuwachapa viboko kina Paulo, kuwatesa, kuwatupa nje ya mji, kwa sababu waliona faida yao, tumaini lao limeondoka. Ila mtu yule mwenye mapepo amewekwa huru. Ina maana sasa anamshukuru Mungu kwa kuwekwa huru, lakini hawa watu walikuwa wananufaika kutokana na dhambi, kutokana na madhara aliyokuwa anayapata, kutokana na tatizo la yule aliyokuwa nalo. Hivyo angalia, uwe mjanja sana. Wewe ukimwambia mwanamke ambaye unafanya naye uzinzi, ukamwambia nataka kuokoka, atakwambia utapata wapi kama mimi? Sio kuwa anakuonea huruma, lakini yupo hapo kwa faida yake, anapata maslahi kutokana na wewe. Yuko hapo anajipatia faida. Wewe ukimwambia mtu nataka niache sigara, hawezi kufurahi. Atakwambia bwana, utaishije ukiacha sigara unakufa, ili uendelee kuungisha sigara kwenye duka lake, uendelee kununua huko sigara na uendelee kununua vilevi. Anasema bwana, ukiacha pombe wewe utakufa wewe, kwa tunavyokujua huwezi ukavumilia. Kumbe hakuambii vile ili wewe kuwa huwezi ukaacha. Unaweza kuacha, lakini anakuambia hivyo ili usiache, uendelee kumpa faida nyingi. Kataa kuwapa watu faida. Kataa kuwapa watu faida kwa ajili ya dhambi. Bora ukampendeza Mungu leo, ukaamua kubadili njia zako. Bwana akuwezeshe na Bwana akujalie kutambua haya ambayo ninakuonyesha leo, ambayo nimekufungua macho yako, kwa kuna watu wanajipatia faida wewe unapoendelea kutenda dhambi. Kama utazingatia hili, utakuja kuona baada ya wewe kuacha hiyo dhambi, wao ndio wanaopata madhara, lakini wewe utakuwa uko huru. Bwana akubariki na Bwana akujalie kujua siri hii. Amen.